Kongamano la nane la mwaka la TEHAMA. Pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika kilele cha kongamano hili. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikuwa tumeandaa hotuba kwa ajili ya kukaribisha, lakini naomba niseme kidhati, umekuja mapema, mengi tuliopanga kuyasema umeyaona kwenye mabanda, lakini na wazungumzaji waliotangulia yako mengi wameyazungumza, lakini vile vile tuliwasilisha hapa presentation kwa njia ya video ambayo imeonyesha mafanikio makubwa ya kisekta ya wizara ninayoisimamia, ukianzia upatikanaji wa mitandao wa simu kwenye taifa letu kutoka kufikia asilimia 89 kwa mtandao wa 3G, asilimia 84 kwa mtandao wa 4G. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kusambaa kwa mkongo wa taifa wa mawasiliano kufikia kilomita 13,820, lakini na ule mtandao uliojengwa kwa consortium ya makampuni ya simu wa kilomita 1592. Mheshimiwa mgeni rasmi, unafahamu kwamba kituo chetu cha mawasiliano na kuhifadhia data NIDC kwa maelekezo ya serikali kimekwisha kuhamishiwa TTCL. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia kukutaarifu kwamba wizara imeanza maandalizi ya urushaji wa satellite, ambapo mpango mkakati wa miaka 5 ya program ya anga za juu umeanza kuandaliwa. Maandalizi ya utungaji wa sera, sheria na uriziwaji wa mikataba ya kimataifa ya masuala ya anga za juu inaendelea. Hata hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye eneo hili tayari Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam DIT imepata mradi wa utafiti wa kuwezesha kurusha satellite kupitia mradi unaosimamiwa na Taasisi ya Umoja wa Mataifa inayosimamia masuala ya anga za juu, yani United Nations Office for Outer Space Affairs UNOOSA, ikishirikiana na Taasisi ya Anga za Juu ya Japan, yani JAXA. Mheshimiwa mgeni rasmi, umejionea pale nje kwenye banda la wizara juu ya mfumo wa anuali za makazi za NAPA na faida zake uliweza kusaidia taifa letu. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, umejionea jinsi gani wizara imeenda kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha mifumo inasomana, kwa kuweza kuanzisha mifumo mbalimbali ikiwemo Jamii Namba, Jamii Exchange na Jamii Malipo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kongamano hili la nane kufanyika tangu kuanzishwa kwa tume ya ICTC likiwa na kauli mbiu isemayo kutumia uwezo wa akili mnemba na robotic kwa mapinduzi ya kiuchumi na kijamii limefanyika kuanzia siku ya Jumapili kama ulivyopewa taarifa, na leo hapa tumekualika kwa ajili ya kulifunga. Lakini kauli mbiu hii kama walivyosema wazungumzaji waliotangulia inaenda kutengeneza mazingira ya kutumia teknolojia zinazoibukia za akili mnemba, robotic na big data analysis kwenye kufanya kazi ya kukuza uchumi na masuala ya kijamii nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, vile vile katika kilele hiki utatoa tuzo kwa washindi wa shindano la vijana wa Afrika kuhusu masuala ya akili mnemba na robotic, yani African Youth in Artificial Intelligence and Robotics Competition, pamoja na vijana wa Kitanzania waliofanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa kuhusu teknolojia hizo. Hii ni fursa kubwa kwa taifa kwa kuwa mashindano haya yanafanyika kwa mara ya kwanza Afrika na Tanzania imechaguliwa kuwa mwenyeji wa kilele cha mashindano haya yaliyoratibiwa na Taasisi ya Maendeleo ya Umoja wa Afrika, yani African Union Development Agency. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kutambua jitihada na mikakati mbalimbali ya kimataifa kuhusu ukuaji wa matumizi ya TEHAMA, serikali imeanza ujenzi wa chuo mahiri cha TEHAMA, yani Digital Technology Institute, kitakachojengwa kule Nala, Dodoma. Chuo hiki kitakuwa ni chuo cha mafunzo ya ujuzi, yani cha vitendo, kuhusu masuala ya teknolojia zinazoibukiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Kazi yangu kubwa leo ni kukuomba masuala yafuatayo. Moja, tunakuomba upokee zawadi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka kwa AUDA NEPAD. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakuomba kupokea zawadi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ambayo ni mfano wa chuo kitakachojengwa jijini Dodoma, na kukuomba utuombee kwa Mheshimiwa Rais chuo hiki kiitwe Dr. Samia Suluhu Hassan Digital Technology Institute. Jambo la tatu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakuomba upokee zawadi yako kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ambayo ni mfano wa satellite, ikiwa ni ishara ya mwanzo wa safari ya utekelezaji wa programu ya miaka 5 ya masuala ya anga za juu ijulikanayo kama From Mount Kilimanjaro, the Peak of Africa to Space. Lakini jambo la nne, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutakuomba utoe tuzo, vyeti na zawadi kwa washindi. Lakini jambo la mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, tutakuomba ulihutubie hadhara iliyoko hapa mbele yako. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, sasa naomba nikukaribishe kufanya masuala niliyotangulia kuyataja, na baada ya hapo uzungumze na hadhara iliyoko hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana.